Katika utengenezaji wa sabuni ya mche huwa tunatumia malighafi zifuatazo au ingredients ambazo zinatumika katika sabuni ya mche huwa ni zifuatazo. Malighafi ya kwanza kabisa ambayo inatumika huwa ni mafuta ya mise yakichanganywa na mafuta ya mawese. Hii ikiwa kama utatumia cold process. Lakini kwa wale ambao wanatumia hot process, yani wanazalisha kwa mifumo ya kiwanda au mifumo joto, wao lazima wanaweza wakatumia mawese peke yake, au kama watachanganya mise basi wataweka kiwango kidogo. Lakini kwa sisi ambao ni wajasiriamali tunatengeneza katika mifumo ya kawaida, tunaweza tukachanganya mawese 75%, zeni 25%, tukatumia mise kwa ajili ya kuboost ile povu na kutengeneza ile smooth nzuri ya mche wako. Hiyo ni malighafi ya kwanza. Na tunafahamu kwamba mafuta haya huwa yana asili ya kuganda, na ukitaka kuyatumia lazima uyayeyushe kwanza ndipo yawe tayari kutumika. Malighafi ya pili ni caustic soda. Caustic soda lazima pia uiandae siku moja kabla ya siku ya uzalishaji kama nilivyozungumza katika video iliyopita. Caustic soda utaichukua, utachanganya na maji, lakini utakumbuka kuzingatia hatua zote zile za kujikinga, kuvaa vifaa kinga kama gloves, maski, koti, viatu na kufunika pia pua pamoja na mdomo. Kama nilivyoeleza kwenye hivyo vitabu hapo juu. Ukihitaji vitabu pia kwa ajili ya kujifunza zaidi unaweza ukanipigia simu nikakusaidia popote utakapokuwepo, nikakupostia kitabu chako kwa njia ya PDF au hard copy. Lakini pia kwamba nataka kuingia kwenye madarasa yangu na kualika kwenye hizo namba zinaishia na 71 ujifunze ujasiriamali wa kutengeneza bidhaa mbalimbali za viwandani. Hii caustic soda utaiandaa siku moja before siku ya utengenezaji, na ukiandaa siku ya kwanza lazima huwa ina tabia kutoa reaction moja kubwa sana, ambao ukichanganya caustic na maji kwa yale maji yana hit sana kiasi kwamba tukiweka yai la kuku mule linaweza likaiva. Sema tu hutaruhusiwa kula kwa sababu ile ni kemikali. Kwa hiyo baada ya kuhiti vile utaikoroga na kuiacha mpaka siku ya pili. Siku ya pili utakapokuja utaipima kwa kutumia hydrometer. Na kuna vipimo maalum ambavyo unatakiwa uangalie kwenye hydrometer kwamba isome ngapi ndipo sabuni itoke nzuri. Unaweza ukatoa vibaya sabuni ikatoka ngumu sana, au sabuni ikatoka laini bila kuganda, au ikaganda kupitiliza ikawa ngumu zaidi. Kwa hiyo karibuni sana kwenye kununua vitabu ili muweze kujifunza zaidi. Lakini jambo lingine la tatu, lazima tumie sodium silicate. Sodium silicate kazi yake ina kazi kama tatu. Kazi ya kwanza ni kusaidia kuneutralize ile caustic. Yaani ikiwa labda sabuni hii unataka itumiwe na watoto au na watu wa rika zote, basi ni muhimu sana kuweka sodium silicate kwa sababu ina tabia kuneutralize, yani kuua yale makali ya kemikali ambayo yako kwenye ile bidhaa yako yasimuathiri mtumiaji au mteja. Lakini pili, kazi ya sodium silicate ni kufanya kazi ya kutia ugumu fulani kwenye sabuni ambao unasaidia hiyo sabuni yako ichelewe kuisha. Ukiwa unaogea sabuni, kuna baadhi ya sabuni zinateleza sana hata ukiwa bafuni inateleza au inakuponyoka mkononi. Basi hiyo sabuni ujue ameweka sodium silicate. Na huo utelezi ndio huo unasaidia sabuni yako iweze kukaa muda mrefu bila kuisha mapema. Lakini pia kazi nyingine husaidia kuchanganyikana kwa zile ingredients za kwanza, yani caustic solution pamoja na mafuta. Lakini pia tuna glycerin, hii inasaidia mtu anapotumia bidhaa yako basi asiweze kupauka baada ya matumizi. Lakini malighafi ya mwisho ni kwa ajili ya kuboresha au kwa ajili ya kuongeza thamani ya bidhaa zako, utaweka perfume. Unaweza ukachagua perfume yoyote, unaweza ukaweka lemon, unaweza ukaweka orange, lavender, strawberry, nice one, perfume yoyote ambayo unapenda tu sabuni yako inukie, au ikiwa wateja wako wanapenda yani perfume fulani inukie, utatumia hiyo perfume. Kwa hiyo niwakaribisha sana kujifunza kwenye madarasa yangu. Lakini pia nina vitabu vya ujasiriamali viko viwili hapo, kuna Miliki Kiwanda Chako, nimeandika bidhaa zaidi ya 20. Lakini kuna kingine kushoto kwako hapo juu kwenye display, kuna ujasiriamali ni ajira. Kwa karibu jipitie, unanipigia kwenye hizo namba zinaishia 71, kisha nitakusikiliza.
Karibu uweze kusubscribe pia.